Kudelete.
Ah?
Eh?
Ati unasema
Hutaki kuidelete?
Kwani si nimepost kwa platform yangu? Kuna platform ya mtu nimepost kweli?
Sawa sawa. Jinsi anauliza ati haukujua aje na hii ni social media.
Yes, hii ni social media. Social media for everyone. Ati Tafunga, I support OBINNA to sue this lady. Sasa OBINNA akisha
Yes, tell electrical system.
utafaidika na nini?
Kwani ajui baba mtoto? Yeye ajui baba mtoto. Unataka kuwa baba mtoto?
OBINNA akisha mfunga mtasaidika na nini? How will that help you? Ati
Yeah, hata nakubaliana na Rashta. To me, OBINNA hata hamjui, it was just a content. Eh, ilikuwa content tu.
na hata OBINNA hata mbona hata amereact? Si yeye angeacha hata kureact. Angejifanya aoni. Mimi nilipost.
Angejifanya aoni aje.
Ati react. Juu hata sikutaga mtu.
Enyewe ignorance ni kama nyama yenye imeoza. My grandmom used to tell me like that. Now I can believe it. Good morning, you guys. Before hata niwasalimie, make sure you watch this video until the end ndo msikie what huyu msichana anasema, juu one of my fans ndo alikuwa kwa hiyo live akanitumia. Mi sikuwa kwa hiyo live. So hii video nimeipata from one of my fans. She shared it on my WhatsApp, akanitumia huko, so I found it. Akaniambia like, "Feli, haki huyu msichana anakaa ignorant, heri hata Oga OBINNA amchukulie hatua." So good morning, good afternoon, depending where you are watching me from, and even good evening. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. You are so, so amazing to me. And to those people who are watching me for the very first time, or you have been watching me for a while now, may realize like you haven't subscribed to my channel, kindly take a second, hit that subscription button. From there, turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Hufai kujichokesha like you have to come to search like PMNTV amekelea video. No, you don't have to do that. Once you subscribe, you click the notification bell, YouTube yenyewe inakutumia notification. Now there we go. Listen to the whole of this video.
Kwani wewe huyu ni nani anaongea hivi?
Hey, Minjelana.
Jelani, watoto wako wanafanana bwanako. Wewe mchawi nini? Wewe vipi? Mbona unaingilia na
Irene, Irene, fanya hivi, delete hiyo video, delete hiyo video.
nyie?
Ah, shida hata ukidelete na isha trend, hata OBINNA si ashaiona.
Eh, unajua shida ni hii, mimi sasa ati OBINNA ni brand, sijakataa OBINNA ni brand. Yes, ni big
Queen, mbona asidelete?
ati apologize to OBINNA. Nimefanya video ya kuapologize. Si nishafanya. Ati if
Jeresi amesema yeye ni advisor wa OBINNA, mwambie akupe namba ya OBINNA umpigie.
darling. Nani huyo?
Jere Olive amesema yeye ni advisor wa OBINNA. Mwambie akutumie namba ya OBINNA tu apologize.
Ati pandisha kiburi. Hiyo time yote ingekuwa Queen. Ati huyo ndo mchawi.
Min Jela, ni hizo ni vitu gani unaongea sasa?
OBINNA is a nice guy, please wachana na hiyo story. Aki.
Jere anasema uapologize a record.
Apologize wewe, kiburi haita. Nimefanya video ku apologize. Again apologize. Eh, ati ona tu kama jokes, this can go to South mama. Ati huyo msichana wa OBINNA usidelete. Ah ah.
Bobo, Irene hakufanya video akijua like yeye hakufikiria ita trend hivi. Tunajua ni bad lakini hakujua ita trend. Via anauliza ati why apologize if truly is. Vi, OBINNA amekupigia kama akakwambia u apologize. Wa delete.
Oh, vile tutaingia baadaye live, wacha niende. Ndio naamka saa hii tangu asubuhi. Hakuna kazi nimefanya.
Wasawa.
Lakini udelete hiyo video.
Okay, nitafikiria. Kibaridi cha asili.
Utaki kudelete?
Ah?
Eh?
Ati unasema
Utaki kuidelete?
Kwani si nimepost kwa platform yangu? Kuna platform ya mtu nimepost kweli?
Sawa sawa. Quincy anauliza ati haukujua aje na hii ni social media.
Yes, hii ni social media. Social media for everyone. Ati Tafango, I support OBINNA to sue this lady. Sasa OBINNA akisha
Yes, tell electrical system. Kwani ajui baba mtoto?
utafaidika na nini?
Yeye ajui baba mtoto. Unataka kuwa baba mtoto?
OBINNA akisha mfunga, mtasaidika na nini? How will that help you? Ati
Yeah, hata nakubaliana na Rashta. To me, OBINNA hata hamjui, it was just a content. Eh, ilikuwa content tu.
na hata OBINNA hata mbona hata amereact? Si yeye angeacha hata kureact. Angejifanya haoni. Mimi nilipost.
Angejifanya aoni aje.
Ati react. Juu hata sikutaga mtu. Ati social media for everyone, lakini mbona uharibu brand ya msee?
Kina anasema iko na likes mob.
Huyo sio
Hiyo video uliweka jana, ulipost jana majuzi.
ni jana tu.
Eh, imetrend haraka.
Ati guys, mi naenda.
Queen anataka ikuwa hapo without deleting. Why? Queen, mbona?
Jifanyia uni ako hata na jina ya huyo dad. Watu ili nipandishe sahi ama nikutusi. You know hii social media.
Nani huyo anataka kumpandisha?
Hii ni social media, you can tusi me. No problem. Ati wewe ni mjinga tena umepost mara mbili. Ati how delete. Mi the more naendelea kusoma hizi comments. Acha niende tu. Acha tu niende live. Haina maana kabisa.
After listening to it, what has come to your mind? Juu yesterday wakati Oga OBINNA alirespond to that video ya huyu msichana alikuwa amefanya ile challenge ya the useless thing I got for my child, akapost Oga OBINNA, na hiyo challenge ilikuwa ni like ni deadbeat dad. So this lady alikuwa anarefer to Oga OBINNA kwamba yeye ni deadbeat dad ama yeye ndo baby daddy wake, but ni deadbeat juu ayuko kwa life ya huyo mtoi, of which Oga OBINNA alikuja akarespond akasema like mpatie maoni atafanya nini, because the video was shared to Oga OBINNA by his lawyer. Niambie uko na lawyer mwenye anashare clip na mwenye anashare clip yenye inaendelea kwa mitandao. Lawyer amenotice like hii clip yenye ina trend hapa kwa mitandao ita spoil brand ya Oga OBINNA. Akamtumia hiyo clip akamuuliza unaona tuchukue hatua gani? This lady nasikia ako Gulf. This lady ako Gulf, anafikiria like Gulf ni mbinguni. Unaharibia mtu brand yake ati juu uko Gulf huwezi fikiwa. Does that one even make sense? Making matters worse, anauliza like eti mbona Oga OBINNA alirespond to that clip, mbona akarespond? So angenyamaza, wewe umchafulie brand yake na ndo inamlipia bills. Ha? Umchafulie brand yake yenye inamlisha, inamvisha, inamsomeshea watu hii, ina cater for the needs za wale watu wenye wako around him, anyamaze. Eti juu ni platform yako ulipost hiyo nini, so Oga OBINNA asiinterfere nayo, si ndio? Juu ulipost kwa platform yako, so Oga OBINNA asikufanyie kitu. Another thing, juu na mimi am like, juu yeye ni platform yake amepost na Oga OBINNA ni brand, hii ni brand yake yenye inachafuliwa, si basi achukue hatua? Ama mimi ama pia mimi ni hater? Mniambie tu hapo chini kwa comment section. Msichana amesema ni platform yake anatumia.
Alafu anasema like yeye hajakosea mtu juu ni platform yake. Oga OBINNA analalamika huko brand yake inachafuliwa. Si basi Oga OBINNA achukue nini? Achukue hatua. Amchukulie hatua. Ignorance. Na kwa hapa anasema mbona alirespond, so anyamaze, si ndio? Anyamaze tu. Anyamaze aone brand yake ikielekea ikichomeka ama ikichukuliwa na maji ama na upepo. Akae tu hapa relax. Juu ni challenge. Making matters worse, huyu msichana alikuja some hours ago akaposti nini? Akaposti ka video kingine eti ana apologize. Kama ni mtu mwenye akili timamu, upstairs iko sawa. Si angedelete basi zile videos hata kama zimeenda viral. Juu I'm from that page right now. The video yenye niliwaambia ilikuwa 270K views, saa hii iko at around 580K. More than half a million views iko nayo. The other one yenye ilikuwa na around 37K, saa hii iko na 280 something. This doesn't make sense. Even hii apology, I think it's like sarcasm. Ni kinaya. Hii si apology, according to me. Juu ukisikia hata venye huyu msichana mwenyewe anaongea, Haku apologize like ile kutoka ndani ya roho yake. Na sijui tabia imetoka wapi. By the way, niliona pia kuna huyu mwimbaji wa kutoka Kisii anaitwa aje? Bernard Riziki. There is another lady mwenye alikuja akanini akaleta allegations zingine. I saw it being addressed yesterday. Nani Bernard Riziki akiongea is part of the story, his side of the story. Akaiongelelea. Na nikajiuliza like mbona wanawake siku hizi wako hivi? Mbona? Mtu amechukua muda kubuild brand yake, imefika point whereby imejisimamia, anafaa kurelax, aenjoy matunda yake ama aenjoy investment yake yenye ameweka hapo. Alafu that's the time you people wenye mnasumbuliwa na chuki na wivu, you want to pull these people down. You people, tell me your honest opinion hapa chini kwa comment section, but mimi, I'm not pleased. Imagine even Baba County kuambia Oga OBINNA like chukulia huyo mtu hatua. Chukulia huyo mtu hatua. Unaingia, imagine amefungua live tu. Me, I wasn't in that live. Nimewambia somebody shared this video to me. Ni one of my fans alinitumia hii video inbox. WhatsApp. Texted me on WhatsApp akanitumia akaniambia like Feli, aki msichana si basi ako na intentions zingine juu hata ukiangalia msamaha yenye ameomba na whatever she's doing life ni vitu mbili tofauti, haziambatani. Na hata heri basi angekuja live aongee hivyo kama asha delete zile videos mbili. Na another question yenye nataka kuuliza, mbona alipost videos mbili? Same same content, akapost videos mbili. Kama alikuwa na intentions poa, kama ilikuwa tu just a challenge. Na even listening to Oga OBINNA akilalamika like hii ni brand yake anachafua, mbona haku pull down hiyo video? Anyway, sitaki ni overthink. You guys, give me your honest opinion hapo chini on the comment section. I'll be there reading those comments, but as for me, I'm disappointed. I'm disappointed. Wherever this guy has come from, vile ame struggle to be wherever he is right now, alafu anafanyiwa hivi, it's not right. Me, what I can tell Oga OBINNA, let the law take its course. Yeah, that is it. Thank you so much for tuning in. I'm disappointed. To be honest, nimeboeka. Subscribe kama huja subscribe, like, share, comment, and don't forget to turn on the notification bell so that the moment I get to upload any video, you receive the notification. That is it. Tupatane kwa next video. Bye bye, you guys. I love you so much.